بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Tukiendelea na darasa letu la fiqihi la kitabu cha Almiftah libaabi-Nnikaah, ikiwa leo tuko katika mlango wa alwaliyu fi nikahi wa ahaqqul awliyai bitazwiji, wali katika nikaha na mwenye kustahiki zaidi katika mawalii kwenye kuozesha ni wali gani ambaye kwamba ni ahaki katika kuozesha. Kwanza tunatakiwa tuelewe asbabu wilaya, sababu za wilaya ni sababu gani ambazo kwamba zinakupa wewe wali kuwa ni wali wa binti ambaye kwamba ataka kuolewa. Asbabu wilaya ni nne. Kwanza ni al-ubuwa, ubaba, baba, ammi, babu na kwingineo. Walusubatu, na uasaba ule ambao kwamba tusoma katika mirathi, kwa maana hakuna baba, hakuna ammi, hakuna nani, wale watu wa maasaba. Hata ammi anakuwa asaba pia, yeye pia ni aulia, hungia sababu za wilaya. Ya tatu ni alwala, kutawali, mwatahuri wako ona anaweza kuwa wali wa binti yako ikiwa amekosekaniwa watu wote. Wasalta, na ufalme, saltana, utawala, yani utawala kama hakimu mfano, umekosekaniwa wote hao, hakimu yeye ndiye ataozesha msichana, babake hayuko, ami hana familia yoyote, yeye atamwakilisha hakimu, ule hakimu atamwozesha, ama hakimu naye atamwakilisha kadhi aweze kumwozesha. Kwa katika zote hizi tutapata kwamba mwanamke yeye la taqidu imra'atun nikahan, mwanamke hawezi kufunga ndoa binafsi hata iweje, hawezi kujifungia yeye mwenyewe binafsiha au lighairiha, hawezi kujiozesha yeye au kumwozesha mwingine, kwa sababu hailaikiani na mahasinul adati. Kisha itakuwa amekeuka sheria, kwa sababu sheria imemkataza, kama hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah, asema Mtume, la tuzawiju almar'atu almar'ata wala almar'atu nafsaha, mwanamke hawezi kumuozesha mwanamke wala mwanamke hajiozeshi mwenyewe. Sasa walii ni nani au ni walii gani katika nikaha anayetakikana? Akasema kwamba aula al-awliyai, yani mwenye kustahili zaidi na bora zaidi ya mawalii, wa ahaquhum, na mwenye haki zaidi wa mawalii, kama mwanamke asivyojiozesha, afwan, na khuntha pia naye hawezi kuozesha wala hawezi kujiozesha. Sasa aula al-awliyai wa ahaquhum bitazwiji al-abu, ni baba, baba hayuko, thumma aljaddu, kisha ni babu ambaye kwamba ni abul abi, ni babake baba. Wa in ala, hata ikakalia juu, babake baba, babu yake baba, babu yake babu yake baba, na kuendea juu, zote hizo wanaingia, kwa sababu wote hao wana wilada wa usuba, na ikatangulizwa man laysa lahum illa usuba, wakatangulizwa wale ambao kwamba hawana ukaribu illa wa asaba, baba, babu, babu wa baba na kuendelea mbele. Thumma al-akhu shaqiqu, sema kweli hupatikana babu wa babu wa babu. Naam, hii ni masala iftiradhi, leo itatokea wako. Je, watoto wanaweza kuozesha? La, maadamu huko babu, hata kama babu wa sita yuko, Mungu amemjalia umri, yuko babu wa sita au babu wa tano au babu ya watatu, hizo hutokea, babu wa tatu hutokea. Kwa hiyo yeye atakuwa ana haki zaidi. Thumma al-akhu shaqiqu, ikiwa baba hayuko na babu hayuko na kuendea juu, litatoka lile wilaya itaenda kwa ndugu shaqiqi. Ndugu shaqiqi Ni yule ndugu yako baba na mama, ni mandugu tumbo moja, ni baba moja mama moja. Ndugu shaqiq ye anatangulizwa kuliko ndugu wa baba peke yake, ndugu yako kwa baba peke yake. Ikiwa kuna ndugu yako upande wa baba peke yake, ni ndugu kwa baba, na mwingine ni ndugu kwa baba na mama, yule ndugu kwa baba na mama ndiye anaitwa shaqiq. Sasa yule atatangulia kumliko huyu ndugu wa baba peke yake, kwa sababu ye ana ziyadatul qurbi wa shafaqa, yeye ile ukaribu wake kwako ni mkubwa zaidi na kite ni kikubwa zaidi. Ukitoka hapo al-akhu shaqiq utaenda thumma al-akhu li abin, utaenda kwa ndugu wa baba. Akhu shaqiq hayuko, atashikilia ni ndugu wa baba. Ndugu wa baba hayuko, thumma ibnul akhi shaqiq, haendi kwa ndugu wa mama, ataenda kwa ndugu kijana wa ndugu wa shaqiq. Thumma ibnul ummi ashaqiq, kijana wa ndugu ashaqiqi, yule al-akhu shaqiqi mtoto wake. Kisha thumma ibnul akhi li abin wa insafal, kisha ikiwa ibnul akhi shaqiqi hayuko, itaruka wilaya, itaenda kwa ndugu wa mama wa baba. Wote hawa hawako, itaruka sasa itaenda kwa ammi. Thumma al-ammu shaqiq, kisha itaenda kwa ammi ambaye kwamba ni ndugu baba moja mama moja na baba yako, ammi yako ambaye kwamba ni ndugu na baba yako kwa baba na mama. Kisha itaenda kwa ammi ambaye kwamba ni ndugu kwa baba na baba yako kwa baba tu. Thumma ibn al-ammi shaqiq, kisha itaenda kwa ndugu ama kijana wa ammi yako ambaye kwamba ni shaqiqa. Thumma ibn al-ammi li abin wa insafal, namna hiyo. Thumma ammu al-abi, baada hapo itaenda kwa ammi wa baba, yani ni ammi ambaye kwamba ndugu yake babako kwa upande wa baba tu, kisha mtoto wake, na ikaenda chini pia. Kisha itaenda kwa ammi wa babu, ndugu yake babu yako, ndugu yake babu yako. Thumma ibnihi, kisha mtoto wake wa insafal. Thumma ammu abil jaddi, kisha ammi yake babake babu. Thumma ibnihi wa insafal, zote. Wa hakadha ala hadha tartib, itafuata mpangilio huu. Fi sairi alasabati, wale maasaba wote. Wayuqaddamu ash-shaqiq minhum, kila asabati ukienda ule shaqiq ndiye atachangulizwa mbele. Ala man kana li abin, kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni ndugu wa baba tu. Fa idha lam yujad ahadun min al-asabati min asabati an-nasab, ikiwa hakuna wote tuliowataja katika watu ni maasaba wa kinasaba wanahusiana na wewe kinasaba, wataenda falmu'taqu, ataenda ule mtumwa wako uliomwata huri. Mtumwa, mtu alikuwa ni mtumwa wako ukamwata huri, na wewe huna nasaba yoyote, ukafariki, binti yako yeye ndiye atakuwa wali wake. Baada ya hapo faasabatuhu, kisha ni maasaba ule mu'taqi, kama vile al-irth bilwalai fabitartibihim. Thumma mu'taqul mu'taqi, kisha ni muwatahuri wa muwatahuri. Thumma asabatuhu, ni kizazi cha yule ule naye alimwata mtu huri, ulimwata yeye na yeye akamwata mtu mwingine, yeye hayuko, yule mwingine ndiye atakuwa wali. Baada huyo hayuko, thumma alhakimu, kisha ni hakimu au naibuhu au naibu wa hakimu, kama qadhi au mutawalli uqudi al-ankiha, mtu mwenye kuozesha watu. Unaona? Kwa hiyo ikiwa mtu hana wilaya, hana mtu yoyote, qadhi yeye ndiye atasimamia jambo kama lile, ama ule hakimu wa pale mjini, mzee wa kijiji siku hizi, au shekhe wa pale mjini, yeye ndiye atasimamia jambo hilo na atatoa amri aweze kuozeshwa yule binti. Huyo ndio wilaya, wenye wilaya. Sasa mlango wenye kufuata ni hukmu ma idha stawa awliya'un nikahi. Awliya'un nikah, wale mawali wa nikah wote ni sawa sawa, walioko ni maami tena ashiqa wote, ama walioko ni ikhwa tena wote ni ashiqa, ndugu kwa baba na mama. Nani atakuwa wali? Asema idha stawa awliya'un nikahi, wanapolingana mawali wa nikaha, mko mandugu tele, fi darajati, katika daraja, ka ikhwatin ashiqa, kama ndugu ambao kama ni ashiqa au ndugu wa baba au a'mami mathalan, Fayuzawijuha minhum, atakayemwozesha katika wale, man adhinat lahu almar'atu fi tazwijiha, yule ambaye kwamba mwanamke mwenyewe yule binti atampa ruhusa ya kumwozesha, ndiye atakayekuozesha. Iangaliwe mkubwa, itaangaliwa ule binti amempa nani ruhusa ya kumwozesha. Lakini mfano binti amempa mmoja ruhusa ya kumwozesha, ikawa yule mume si kufu yake, basi wale wana uwezo wa kukataa. Lakini ikiwa ni kufu yake, basi nudiba ridhahum. Sasa fa in adhnat lahum kullahum, binti akawapa wote, anyangalieni wenyewe, yoyote niozeshe mimi, idhini yangu iko kwa wote. Fala budda min ijtimaihim ala tazwiji, basi hamna budi wakusanyike wote kumuozesha, kila mmoja amwambie yule mume zawajtuka. Kama mfano hawataki kumwatia mmoja, kila mmoja amwambie mume yule ambaye anataka kuoa zawajtuka, kwa sababu wote wanamiliki ile tazwiji. Au tawkili ahadihim, au watamwakilisha mmoja wao, niaba wao atamweka mmoja aozeshe. Au tawkilihim jami'an shakhsan ajnabiyan, au wote wamwakilishe mtu wa ajnabi, mtu wa kando, kama wote wamwakilishe kadhi kusimamia ile ndoa. Amma idha adhnat likulli wahidin minhum, ama yule mwanamke atapokumpa ruhusa kila mmoja katika wao, fi nikahia, katika nikaha yake. Mfano waambie adhintu liman shaa minkum, nimempa ruhusa yule atakayetaka kuniozesha, basi falikulli minhum mubasharata alaqdi walau biduni idhni albaqina, basi kila mmoja pale ana uwezo wa kufunga ndoa bila ruhusa ya wengine. Mfano wengine wamesafiri, yuko ni ndugu yako mmoja, na wewe ulikuwa umetoa ruhusa kwamba nimekupa ruhusa kupata mume yote niozeshe, yule mume akawa atakuozesha, ama wale ndugu zake hawako, yeye ana uwezo wa kukuozesha bila ya ruhusa ya wale mwingine. Lakini wanazuoni wakaeka afdhalia, ikiwa auliya nikahi wote wamelingana, iwe itapatikaniwa kwanza yule afqahuhum bibabi nikahi awe ndiye ataozesha, kwa sababu afqah ni yule ambaye kwamba yeye ni afqah kuliko wao na ni a'lam kwa zile shuruti za ndoa. Kisha ikiwa hakuna afqah, ataangalia ule al-awra'u, yule mwenye kujichunga zaidi wa wao, ambaye kwamba ajichunga, amekalia mbali sana na shubha, mambo ya haramu na nini. Ikiwa hakuna, ataangalia ule al-asan, mwenye miaka mengi zaidi. Itaenda hivyo kwa sababu yeye ni akhbaru bil akfa, anajua zaidi wale makufu yake ni nani, kufu zake ni nani, ametangamana na watu wengi. Hata walau zawaja almafdhulu saha, hata ule fidhuli ule na ule ambao kwamba yani hafai kabisa akamwozesha, nikaha itasihi. Lakini sasa intashahau, lau watafanyana uchoyo, kila mmoja atakakuozesha yeye, uqri'a bainahum wujuban, watapigiwa kura qat'an linizai, kutoka maana kukata ile nini ule ugomvi ambao kwamba uko. Faman kharajat qur'atuhu zawaja, yule ambaye kwamba kura yake itapita yeye ndiye atakayeozesha. Lakini lau mwingine ataozesha yule ambaye kwamba sio yule aliyopita toka kura yake, sah nikahu, nikaha pia itanini itasi, kwa sababu ile qur'a ni qati'un linizai, si saliba lilwilaya, haipokonyi wilaya ile kura. Kura yakata tu ule mzozo ambao kwamba ulokuwepo. Insha Allah leo tutakomea hapa, kesho kwa taufiki ya Mungu tutaenda sasa sharti za ule wali. Wali mpaka awe na sharti gani ndiye anaweza kuozesha, shurutu wali nikah. Insha Allah tutaendelea kesho. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.